Naam, barabara kabisa. Karibu mtazamaji wa Global TV Online kupitia chaneli yako YouTube. Leo katika Global TV Sports upo nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, ambapo tunaangazia katika purukushani za usajili. Kwa upande wa mashabiki wa Manchester United, baada ya fainali ya Europa League wameanza kuvaa jezi ya mshambuliaji kutoka Atletico Madrid Antonio Griezmann. Mabingwa wa taji la Europa League msimu huu, klabu ya Manchester United inatarajiwa kuweka kikomo cha kufanya usajili wa wachezaji watatu au wanne muhimu katika dirisha la usajili. Meneja wa United Jose Mourinho amesema makamu mwenyekiti wa timu hiyo Ed Woodward anajua wachezaji wanaotakiwa kwa zaidi ya miezi miwili iliyopita, na Mourinho anataka kuongeza changamoto katika safu ya ulinzi na ushambuliaji ili kuweza kuwania taji la ligi kuu yani England msimu ujao. United wamekuwa wakihusishwa na kutaka kuimarisha safu ya ushambuliaji kwa kuwasajili Antonio Griezmann kutoka Atletico Madrid, Andrea Belotti pamoja na Romelu Lukaku wa Everton. Kwa upande wa safu ya ulinzi, wachezaji wanaotajwa ni beki wa zamani Michael Keane anayechezea Burnley, beki Kisiki wa Benfica, Victor Lindelof na Mholanzi Virgil van wa Southampton. Kwa upande wa Tanzania bara, aliyekuwa nahodha wa Waokamikate yani Azam FC John Bocco almaarufu kama Adebayo amesaini mkataba wa miaka miwili kuichezea Simba, huku kipa Aishi Manula akitajwa kufuata kutokana na mpango mpya wa Azam kubana matumizi. Taarifa zinaeleza mkataba huo ni wa awali. Taarifa za Bocco kutua Simba zimeonekana kuwashtua watu wengi, ingawa imeelezwa kama ni mkataba ni ule wa awali, lakini kumekuwa na taarifa kwamba Azam FC imeamka baada ya taarifa hizo na kuna juhudi zinafanyika kutoka kurekebisha vitu ili nahodha wao abaki. Na namna hiyo ndo nahitimisha katika Global TV Sports. Ulikuwa nami Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.